Ubaki kwenye ubinadamu? Ni wewe. Nani amekwambia? Unajua bwana, samahani, ni ubinadamu. Usikubali ubinadamu tangu sasa na ubiri mbele ya kanisa. Kubali uungu ndani yako. Ukikubali uungu, anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika uungu, katika yeye, katika Mungu anayetupenda. Sina natumia nguvu zangu bure au kuna watu wanapokea hapa? Kwa ulimwengu huu umewekwa mikononi mwa waliokoka. Ulimwengu umewekwa mikononi mwa watu waliokoka. Ndio maana shetani anabadilisha, maana injili ina nguvu, power. Oh my gosh, injili ina uwezo, lazima iende kama ilivyo. Injili ni mchemsho wa Mungu, hauhitaji nyanya. Injili haihitaji visaidizi. Injili, Yesu akasema mnapokwenda na injili, nendeni na jina langu tu peke yake inatosha. Peke yake. Msihangaike, msibebe chochote. Jina la Yesu nendeni nalo. Msibebe chochote. Msibebe fimbo wala vitambaa wala chumvi. Bebeni jina langu. Mkifika mahali semeni hodi. Wakiingia waambie kwa jina la Yesu pokea baraka na wokovu. Msibebe visaidizi. Injili haihitaji visaidizi. Naongea mbele ya kanisa la Mungu, hatuhitaji visaidizi. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Ili kubadilisha akili hatuhitaji kitambaa, hatuhitaji chumvi, hatuhitaji mafuta. No, hatuhitaji kitambaa. Ni kwa ajili ya jasho, nahitaji kujifuta jasho. Oh my God. Chumvi nahitaji kwenye mboga, mafuta kwa ajili ya kujipaka, maji kwa ajili ya kunywa. Lakini mabadiliko ya ndani, utu wa ndani ni injili. Utu wa ndani, tabia mbaya ni injili. Wezi wanyang'anyi ni injili. Wachawi wanga ni injili. Ah! Nani amekwambia mafuta yanabadilisha? Umpake mafuta kahaba yambadilishe? Makora mosoto. Haiwezekani. Kahaba unampa kitambaa? Ah, umemsaidia sana. Unampa chumvi, unampa mafuta, oh, unampa si maji kahaba. Wakati Yesu anafika hivi, anasema hivi, mtu akinywa maji hayo ataona kiu, lakini maji mimi nimpayo akinywa hataona kiu milele. Maana mwanamke Msamaria ana waume watano, anakunywa maji ya kisima cha Yakobo. Ni mwili. Wabena vipi? Kunywa maji. Nitoke hapo mpaka Dar es Salaam kuchukua maji ya uhai. Wakati nasoma kabisa, mwanamke Msamaria alikuwa hachukui maji ya uhai ya kwenye chupa, ya kisima cha Yakobo. Cha Yakobo, baba wa imani, hayakumfungua ukahaba. Kwa kisima, sio kwa kopo. Ramakota, sio kopo. Hiyo point iandikwe, sio kopo, kisima. Hakijakata kiu kisima. Yesu ni kisima cha maji yaliyo hai. Yesu ni kisima cha maji. Anasema aniaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yangu ikibubujika kwenda uzimani. Iko mito ndani yangu, yuko Roho ambaye ndio maji ya uzima ndani yangu yanabubujika. Sihitaji maji haya, namhitaji Roho. Mimi ni Roho, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni Roho, ni mtumishi wa Roho, mimi ni mtumishi wa Roho, mimi ni mtumishi wa roho za wote wenye mwili. Sihitaji kugombana na wachawi, Sihitaji kupambana na mtu mbaya kwenye ukoo wangu, sihitaji. Namwambia tuishie hapo hapo. Umeongea na mimi kama mtoto wako, lakini tafadhali ishia hapo. Maana sasa baada ya mazungumzo haya nimerudi katika roho. Ukiongeza neno, hapana, umekwisha. Ishia hapo babu. Nimebadilika. Sio yule. Nimechukua jina lenu, lakini sio mimi yule. Ishia hapo. Hii imani ni ya wababe. Ndio mchanganuo wake. Mungu alikuja kuanzisha wababe duniani. Hizo lugha nitazipiga sana mimi. Hizo lugha ndio zenyewe hizo za wababe. Maana mbabe ni mtu ambaye haogopi shetani na nguvu zake. Achana vibaka na majambazi. Yaani mbabe amshinde shetani. Nasema sisi tumemshinda huyo shetani. Tumeshinda nguvu zake. Tunamwambia toka, anakimbia. Hao ndio ambao Mungu amewazaa duniani, ambao wanamwambia shetani, geuka kulia, ondoka, ondoka, achia mtoto wangu, toka kichomi, kinaondoka. Ewe shetani mashambulizi, acha huu mwili ni hekalu, funguliwa. Injili. Mimi ni mama fulani. Nani amekuambia ni mama fulani? Nani? Si umejipa jina hilo? Unajua usijibatize majina, yatakusumbua. Mama Joakim, Joakim jambazi, uko salama hapo? Mitaani Mama Joakim anasema, Mama Joakim yuko wapi? Huyu hapa. Na yule jambazi ambaye ametuibia ndio mama yake. Wewe mama simama. Ulituzaliaje yule mtoto? Akondolo bosa. Kasha kandela. Fika mahali akili yako inyanyuke juu. Vitu vyote vione chini. Tukiwepo namna hii, Mungu anajua nimemaliza kazi duniani. Hivi Mungu anaona, anashangaa kwa nini Makambako haijatekwa. Sasa nikwambie hivi. Yaani ni mambo mawili. Tusipowateka wana wa dunia, lazima tutatekwa. Hakuna namna ya kukaa katikati hapo, no. Ama wao wawe chini ya mamlaka ya Mungu, ama tuwe chini ya nguvu za giza. Yaani huwezi kusema nitakuwa tu chini ya nguvu za Mungu alafu anga hili limetapakaa wachawi. Lazima biashara yako itaharibiwa. Lazima utapata ajali hata tu mguu uvunjike. Maana wanaotenda kazi ni wakuu wa anga. Lazima kusafisha anga kwa njia ya shuhuda na neno la Mungu na maombi na mahubiri. Popote ulipo, ofisini, sema Yesu anaokoa. Ukienda kwa wakwe zako, Yesu anaokoa. Hata kama wakwe zako wanaabudu miungu, sema Yesu anaokoa. Kokote unakokwenda, mtu wa Yeriko, sema mimi nimeokoka. Anzia kwanza, mimi nimeokoka. Je, nyie mmeokoka? Okokeni, Yesu anaokoa. Unapoingia nyumba yoyote, waambie nimeokoka, na nyie mmeokoka. Kama alikuwa anafuga majini, inabidi aende nje, maana umemtambulisha Yesu, umemkaribisha ndani ya nyumba hiyo, umeingia naye Yesu. Yesu akae mbali, yuko ndani yetu na sisi ndani yake. Popote tunapoingia yupo mahali hapo. Nilipo Yesu yupo. Nyumba yoyote nikikanyaga, wakinikubali, Yesu yuko mahali hapo. Ndiyo njia pekee. Ndicho ambacho Paulo amefanya. Paulo ameipindua dunia kwa injili. Alikuwa na makanisa ya washirika 12, 8, 13, lakini dunia nzima, Asia nzima, bara la Asia lote, miungu ikakoma, wanamjua Mungu wa Paulo. Wafalme, mahakimu, anasema sio mimi tu, tukiondoa vifungo nataka ninyi nyote mahakimu muokoke. Wakasema Paulo na wazimu. Alipoingia kwenye meli, meli yote wakaokoka.
Paulo, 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 Paulo. Kwa hiyo ili tuteke anga la Makambako, ili tuteke Njombe, lazima injili iende. Na sio tu ya mikutano, kokote unakokwenda, ili kubadilisha fikra za watu, lazima tuseme kuhusu kuokoka na watu kuacha dhambi na kuacha miungu na kuacha tamaduni na kuacha mila. Sisi wenyewe tuache mila, tusitunze vitovu vya watoto. Sisi wenyewe tusiende siku ya kumaliza msiba matanga tukatoka hapa tukaacha ibada kwenda kukusanyikia kwa kasehemu ni ibada ya wafu. Tujitenge na ubaya wote, tuwe watu wa pekee kama Daniel, kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Tuwe roho kabisa. Ukitokea mahali kwenye ukoo wenu, wajue huyu amefika tayari, wajue leo ameingia mtu wa Mungu. Kwa hiyo injili, hata mume wako mlevi ajifunze kutokuja nyumbani akiwa na bweka bweka. Hata kama anafanya hivyo, akiingia ndani aingie kimya kimya. Uwezo wa Mungu utawale nyumba yako. Na mokoshata lakosha adia. Ukikaa ndani yako pale, lazima nyumba yako kona zote na kile kitanda na mashuka taramanondo sotopa lalalia jefeteke azando mashia. Wewe bed cover blanket akijifunika wewe naelewa karamanto mwisho ile roho imwachie kwa jina la Yesu. Mimi sio mimi naisema, ni Kristo ndani yangu. Tangu sasa haya mashuka ndani yake kuna kibali, kuna wokovu. Sio mimi naitamka, natamka kwa niaba ya Mungu, sio mimi. Hatuoni matokeo kwa sababu sema amenipiga jana, anipige heta makosha. Akinipiga naomba siku 4 bila kufumbua macho. Nakwambia, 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 kuna mtu mmoja nikiwa natembea mjini akasema nitakupiga wewe, nikiwa mchungaji zamani. Nikasema karopa la shindo, umekosea sana, umemkosea sana Mungu, acha niombe msamaha kwa kuwa ni machafuko. Umemsema Masihi utampiga rama kutasha na kuonea huruma. Nikachange macho, nisamee, nisamee mtumishi wa Mungu. Nikasema usirudie, utakufa mchana. Sijaitwa kuua, lakini kwa mfumo na kuua kwa mara hii nakusamehe. Nikaondoka. Hakuna kuonewa baada ya kupokea uungu, hakuna kuonewa. Hakuna kuonewa baada ya roho kukaa ndani yangu, hakuna kuonewa. Kama shetani amefyata mkia, hata mwanadamu pembeni. Ninajua nakokwenda, nimetoka mahali, niko mahali nakokwenda. Hazuii katapila wala kuta, hajengi mtu chochote. Hata aweke mito na luka, wakiweka kuta na luka, wakijenga na paa. Leo hii eti mama mkwe ananiroga. Mama mkwe. Kuna mahali anasema jina langu linatukanwa kwa sababu ya watu wabovu. Mama mkwe anamloga mshirika wa Yeriko mpya eti. Mama mkwe anamloga mtu aliyeokoka wa Yeriko mpya. Na ana raha, akitaka kumloga anamloga, anamlogoloa mwenyewe. Tutafika wapi? Alafu nalogwa darasani mimi. Mwanafunzi nalogwa ati anachukua akili zangu. Hakuna kitu kama hicho katika Kristo. Ni mwisho. Ni marufuku. Nataka nikwambie, Bila kutambua wewe ni nani, utazidi kutumikishwa. Utakuwa na sababu. Ni huyu mwanamke. Nani amekwambia? Umechukuaje taarifa za mwanamke? Maana nachukua kwangu mimi Mungu. Aliyenidanganya ni huyu. Huyu hakuwa chanzo cha taarifa zote nilizotembea na wewe. Umegeukiaje huko? Unasikiliza nini? Ni nini unachokipokea? Lakini nasema mgeuzwe akili zenu, fahamu zenu, maisha yenu. Ukiwa mlimani, kataa kushuka chini. Ukiwa juu, kataa kushuka chini. Maandiko yanasema mtakuwa juu tu wala sio chini. Anayekushusha ni nani? Ni Mungu. Anayekufilisi, unafilisi katika biashara hiyo ni Mungu, au kuna ujanja na utapeli wa mapepo? Anayekunyang'anya maisha yako, vitu vyako ni Mungu. Oh my God. Anayekunyang'anya mume wako ni Mungu. Ingia kwenye maandiko. Mungu ameweka uwezo katika viumbe vipya, katika roho. Tukihubiri injili, kwa sababu ni katika roho, watu wanaguswa mioyo yao, wanatubu kwa machozi. Maana sio mwili, ni roho atendaye kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu kunalitimiza kusudi ya Mungu katika roho. Lazima injili inyang'anye miungu ya Wakinga, inyang'anye miungu ya Wabena, inyang'anye miungu yote ya makabila. Popote mlipo, hii ni jamii kubwa. Unayeuza naye kwenye kimeza pale, mwambie Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Okoka, sio mara moja, msumbue kila mnapokutana, na mwambie nakukaribisha kanisani. Ukiwa ofisini, Yesu anaokoa. Wajue kuna mtu, na kwa kufanya hivyo hili anga litapoteza uwezo. Watu wataacha kutumainia sanamu, watageukia nguvu za Mungu. Ndicho kilichotokea miji ya Athene, miji ya Efeso. Paulo alikuta Mungu Artemi, Mungu Artemi katika mji wa Efeso. Yesu akasema, Paulo anasema hiyo ni miungu haina macho. Mungu wetu hachukui sura ya vitu, yeye ana sura za kwetu sisi. Kwa kuwa sisi tuna asili ya uungu, hatuwezi kumfanya Mungu kuwa sanamu. Akahubiri Efeso nzima Mungu Artemi pamoja na mgomo, Mungu Artemi wa Efeso ndiye mkuu. Wakaamulia hakuna kitu. Nguvu ya Mungu ndani ya Paulo iliangusha ngome za Efeso, ngome za Athene. Wale waliosema kwa Mungu asiyejulikana wakamgeukia Mungu Yesu Kristo, ama kwa kuokoka ama kwa kuachilia vitu vyao, waishi maisha kujua kwamba yupo Mungu. Haya ni majira na ni wakati, sihitaji mtu aniloge mimi, nakukatalia. Hata angekuwa Freemason atageuzwa akili yake, maana tunafuatana naye, nitakula naye rohoni, nitapiga magoti, sitaomba kama mtu wa kawaida, nitachukua koti nitatupa pale, nitakaa mbele za Mungu kama kamdoli, nafuatilia nyara zangu. Huyo kaka yangu ambaye ni Freemason, huyo dada yangu ambaye ni Freemason, nitamkalia saindoka palalina mashete adotolomotosha na kukamata itanasha televelela mashato baloko mandia shatete achiata, sikuachii. Ni mwiko kulia unapopigana. Ee Mungu nisaidie, ee Mungu ananiloga. Watakuloga mpaka kesho kutwa. Machozi ya mtu wa Mungu ni ya imani. Usilie tu. Maombi ya kulia yawe ya roho, awe nalia roho kwa imani. Lakini Omba viwango vya Mungu, na yakitoka machozi si kwa sababu unajihurumia. Mungu asemi huyu ametia huruma sana, amelia sana. Maana mwingine ndo anaamua kabisa kabisa kama msiba sasa, jo no, unachafua mazingira, unachafua mazingira, unaleta misiba ndani ya wokovu. Wokovu sio msiba, wokovu ni mabadiliko. Mahali palipo na msiba, wokovu ukiingia, watu wanaacha msiba, wanamgeukia Kristo. Ndio maana misibani tunahubiri injili, maana injili inaleta matumaini, inapindua fikra za watu. Nataka nikwambie ndugu zako wote lazima watembelee moja moja, sio kiroho. Umefika wakati wa mapinduzi, hata mnayemwogopa, beba Bible, nenda mwambie nakuja huko dokta. Sasa nakuja sio happy, nakuja kiumbe kipya. Anasema kiumbe kipya, mwambie yatajulikana hapo hapo, yatajulikana. Na ukisema hodi wasikupe kinywaji, anzia ujumbe uliokupeleka. Ndicho nachofanya kwenye ukoo wetu. Ukienda kule Kyela, waliokwenda Kyela kule, mama kiongozi na wenzake watapata story nyingi kuhusu Amos. Na alikuwa simba, maana nilijua baba yangu ni simba wa Yuda, na mtoto wa simba ni simba. Kwa mimi ni simba, sio punda wala sio fisi wala sio tembo. Mimi ni simba kabisa, sio mfano, simba kabisa. Yupo simba mkuu, mimi ni simba pia. Ndani ya ufalme wa Mungu, Mungu anafuga simba tu, hafugi fisi. Amina. Hii injili mtaielewa, sijahubiri hapa. Hii injili haihubiriki huko, inachanganya mawazo, lakini ndio njia ya kutoka. Hakuna njia ya kutoka Makambako mpaka tukamate anga, na hakuna kukamata anga mpaka injili ihubiriwe na kila mtu aongee, na matendo yao tusiyaige, tusiyaingize maishani mwetu. Mengi mnayoyafanya huko yanayowachanganya sio shetani, ni watu mnaoishi nao, kwa kuwa mifumo yao hamjaiangusha, kwa hiyo imeathiri maisha yenu. Wengine mnaongea kama wanavyoongea wenyewe kule, wakisema maisha magumu, mnasema maisha magumu, si mnashinda nao, alafu wameokoka, hawajaokoka, nyie mmeokoka. Wakisema sasa hivi watu wanakufa sana, unakuja mpaka kanisani, Makambako watu wanakufa. Nataka nikwambie usiigize vitu vya dunia. Hakuna copy and paste. Sisi lazima copy vitu vyetu. Vitu vyetu lazima vibadilishe. Wajifunze kusema hakuna kufa. Kwenye mtaa ule mimi naokaa, niliona kila asubuhi ngungu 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 ngungu, mtu amekufa. Nikasema la kosha ndemati, hakuna kufa ovyo ovyo mahali hapa. Nikiwa huku hakuna kufa ovyo ovyo. Nimekaa huku mimi sio ya kusikiliza ngoma saa 11. Kila mmoja kuna aliko, zima zile ngoma. Ni uchawi unaotenda kazi kuua watu, unaua watu, sio vifo vya kawaida. Ziko nguvu zinahujumu maisha ya watu katika mji wetu. Kwa hiyo nakuta kila siku kuna msiba, kuna msiba. Sio Mungu. Mungu yupo kutaka watu wote waokolewe, watu wasife dhambini. Huo ni mpango wa Mungu, lakini Mungu aanze na maisha yetu sisi, tubadilishwe.